Tupo tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa Simba kuhusiana na dirisha hili la usajili, lakini kubwa zaidi thank you ambazo zinaendelea kutoka pale Simba, lakini wao wenyewe wana maoni gani kuhusiana na msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Pre-season yao itakuwa kule Ismailia nchini Misri. Kwa upande wa Simba wao wana lipi la kuzungumza, lakini pia maoni mbalimbali kuhusiana na timu yao kwa ujumla mpaka hivi sasa. Shabani, vipi ndugu yangu?
Salama.
Mambo yanaenda vizuri?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anasaidia, buheri wa afya kabisa.
Kimya sana, nasubiria tu usajili na vitu vingine. Kipi hasa kwa sasa unatamani sana kifanyike pale Simba?
Kwa Afrika nzima sasa hivi masikio yao na macho yao wanaangalia Simba anafanya nini. Kwa hiyo hata sisi wenye Simba na sisi tumekaa kimya, tumetulia, tunamwangalia tajiri wa mpira Mohamed Dewji anafanya nini katika klabu yetu. Sababu tumepitia wakati mgumu miaka mitatu na karudi kwa spidi, katuambia maneno mazuri. Baada ya maneno ni vitendo. Kwa hiyo tunaangalia vitendo na kila mtu ana hofu kwa sababu inawezekana kwenye maneno yake anaweza akaguswa na yeye huyo mtu. Ndio maana hata vilabu vingine naona kama vinahangaika hangaika kwa sababu anamjua yule mtu wa vurugu sana. Anaweza akaenda kufanya vurugu kwenye eneo lako la tukio. Kwa hiyo kimya hiki sisi tunasubiri usajili bora na tumeona kweli watu ambao hawakujituma kwenye klabu yetu wachanda kutoka, na bado tunadhani thank you zitaendelea kwa sababu bado kuna makando kando mengine bado hayajaisha. Kwa hiyo
Kwa hiyo mnachosubiri ni
thank you na sajili, na tumefarijika baada ya kuona wachezaji wetu waandamizi wapiganaji watatu jana wameongeza mikataba mingine, akiwa Kibu Denis tumeona wametuwekea wazi, tumeona Israel Patrick Mwenda kijana mdogo yuko vizuri, tumeona kaongezewa mkataba mwingine, mkataba mwingine kaongezewa Mzamiru Yassin kiungo punda. Kwa hiyo wale ni wachezaji bora wa msimu wote na ni watu ambao unawaona timu yetu inavyocheza jasho linawatoka kwa kupambania klabu yetu. Kwa hiyo hilo tuwapongeze viongozi na tuna uhakika kwa hili wanalolifanya basi hata usajili wa wachezaji wapya utakuwa bora zaidi ya wale.
Mara jana Inonga amepewa thank you juzi na Simba, lakini pesa imeingia kwenu. Ni beki ambaye mtamkumbuka kwa yapi ambayo ameyafanya, lakini pia mchezaji ambaye alikuwa akifanya vizuri pia.
Mchezaji mzuri lakini kaondoka kwa historia mbovu. Simlazimishi mtu mwingine kumkumbuka kwa mema, lakini mimi kwangu ana mema. Kwa sababu Simba walimsajili kwa gharama kubwa na walimwamini kwa sababu ni mchezaji mkubwa, lakini kashindwa kufanya mambo ya kikubwa, kaja kufanya mambo ya kitoto. Kwa hiyo kwangu mimi
Kutoka historia nzuri kwa
nimemtoa maxi zote, kaondoka yeye tu na bukta yake. Mimi kwangu hana maxi yote Inonga. Yaani ni mtu ambaye katutia machungu na katuacha na machungu wana Simba. Kwa hiyo siwezi kumpongeza kwa lolote. Hata kakoenda inshallah Mwenyezi Mungu amjalie afanye vizuri, hiyo kheri. Akifanya vibaya hiyo kheri vile vile atajua mwenyewe, lakini mimi binafsi yangu Inonga mimi kwangu siwezi kumpa max.
ni thank you ambayo kwako haijakuuma, ilikuwa ni
Yaani ni thank you ambayo nilinunua na kidali.
bana Shabani.
Nikatiliwa na zile chips za chombweza. Alafu nikala sana kwa sababu ni thank you ambayo mimi mwenyewe kabla viongozi hawajatoa nilishaitoa. Nilisema Inonga thank you yake nitaiunga mkono kwa 100% na nimeiunga mkono. Acha aende akafanye kazi kwenye sehemu nyingine, labda mipango yake inaweza kwenda vizuri.
Bana, kuna thank you ambayo wanasema mnaisubiri sana kwa hamu. Shabani, bila shaka unaifahamu.
Tunaisubiri kwa sababu ina maneno mengi.
Ni ya nani?
Ujue sisi Simba klabu yetu ya mpira. Sawa, na mara nyingi hatuna kawaida ya kulazimisha mtu kitu fulani kwamba yeye awe, yani awe juu yetu sisi, awe mfano, awe juu yetu. Ila tunakupa heshima unapofanya kazi yetu vizuri. Simba tuna mapenzi na mahaba katika moyo wetu. Tunapenda timu yetu na tunapenda wanaotufanyia kazi yetu kwa ufasaha zaidi. Naona Kagere kaachwa mpaka kalia, anaagwa na wana Simba. Wachezaji wengi wanaachwa, mtu anaachwa mpaka analia. Hata Baleke wakati anaambiwa aondoke alilia sana. Kwa hiyo sisi wachezaji tunawapenda. Ila kuna wachezaji hawatupendi sisi kwa mipango yao mingine. Kwa hiyo kuna thank you ikishapigwa, yani wana Simba wote tunafurahi.
Ya nani Shabani? Ya nani?
Watu wengi wanasubiri zaidi thank you ya Jobe.
Ila wewe
Wengi wanasubiri ya Jobe.
Mimi naweza nikasema wote ambao hawakuwa na faida katika klabu yetu kwa misimu hii mitatu na kila siku wana maneno maneno, mimi wakipewa thank you sawa. Kwa mfano leo anazungumziwa sana Chama. Chama kaja Tanzania ana vidredi kama vya Fido Dido. Simba na ndo tumemchukua Chama, Simba tumempa mambo mazuri Chama, Simba tumemtimizia kila kitu Chama alichokuwa anakihitaji. Simba tunamheshimu Chama. Simba tumemheshimu Chama tokea akiwa kwenye klabu ya Simba kwa kumsupport kwa kila hali na mali. Watu wananunua jezi wanaandika mgongoni Chama. Unanunua jezi shilingi 40,000 unaandika jina la mchezaji. Kwa nini usiandike la mwanao? Ni mapenzi. Sawa, mtu ana gari yake anaandika jina la mchezaji. Kwa nini usiandike la mama yako mzazi? Kwa mapenzi. Ila yeye anatuchukulia sisi rahisi kwa sababu tuna mapenzi. Sasa niwaambie viongozi, mchezaji mzuri katusaidia pale alipotusaidia, tumethamini mchango wake. Kuna mechi katupa raha, tulikuwa katika wakati mgumu, lakini ifikie wakati iwe mwisho, kwa sababu maneno yamekuwa mengi. Viongozi wakae chini, wampe mikakati yetu, afanye kazi yetu kwa vile ambavyo klabu ya Simba inahitajika kutumikiwa. Kama hawezi, waachane naye aende sehemu nyingine, kwa sababu ni mchezaji ambaye kila msimu anakuwa na maneno tofauti. Usajili wake unazungumziwa, huyo huyo anazungumziwa mechi zingine chini ya kiwango. Umesajiliwa kwa pesa nyingi, unalipwa mshahara mzuri ili mradi uisaidie klabu, lakini kuna mechi unacheza kwenye chini ya kiwango. Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi. Mimi niseme tu, wakati wa Chama Simba umeisha. Sasa hivi kuna vyuma vingine vinakuja navyo vinataka kuweka ufalme kwenye Simba, na tutavipokea na tutavipa nguvu ya kuvisapoti kama tulivyomsapoti Emmanuel Okwi au tulivyomsapoti Chama wakati anatumikia kwa moyo wake mmoja kwenye klabu yetu ya Simba. Lakini viongozi wakimuona anasumbua, mashabiki tuko radhi kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, tusiwe wanafiki. Chama mechi nyingi sana anatukosti nyingi, hata kama sisi sio makocha, sisi sio nini, lakini ni mtu ambaye kila siku tunavyozidi kwenda anazidi kucheza chini ya kiwango. Na sisi timu yetu ni kubwa, tunahitaji watu ambao watatuvusha kututoa tulipo ili kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo aende kutafuta changamoto nyingine, anaweza akaenda sehemu ambao wanakomongelea. Maana naona hawa jamaa nyuma mwiko maneno mengi, sijui wanamchukua wao, sio anaenda wapi, sisi hilo halituhusu, lakini nawaombea kila laheri wamchukue basi aende kutanua brand yao, labda itakuwa kubwa kama Simba. Manake wana uhakika wakimchukua Chama labda nao itakuwa na brand kubwa kama Simba. Lakini Simba brand yetu kubwa kuliko mtu yote katika ukanda huu. Kwa hiyo na wao wanajua wakimchukua yule labda brand yao itakuwa kubwa. Kwa hiyo waende kumchukua inshallah. Na kama viongozi watakaa naye chini wakakubaliana naye abaki, basi wampe masharti ya kuhakikisha anatupa furaha wana Simba na tumuone anavuja jasho kwa kupambania klabu yetu kwa nguvu zote.
Shukrani.
Nashukuru sana.